Waafrika Kusini wamekuwa wakilalamika kwa miaka kadhaa sasa kutokana na ukosefu wa huduma za maji na umeme, lakini usimamizi mbaya uliokithiri umezidisha hali kuwa mbaya zaidi, ukizingatia ukame mwaka uliopita unaodaiwa ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hali hii ya ukosefu wa maji ilimsababisha Musa mwenye umri wa miaka 8 na dadake mkubwa Molebohenga waliokuwa na kiu na kuchoka kusubiri lori la maji kufika, walishuka pamoja na mapipa yao katika ujio wa maji mchafu kuchota maji ya kunywa. Musa hakurudi nyumbani, na mamake Findile Mbele akizungumza na shirika la habari la Reuters akijaribu kujizuia kulia, alisema kwamba msichana wake alizama katika ujio wa maji uliojaa uchafu na kinyesi na pengine kuvutwa na wimbi katika mto huo.
Bashemane ba i-two, e mong o dula mo tlase haufinyana mo. Be ba kena ka metsing, ba a i-one a kena a sheba sheba a tswa.
Mtoto wangu amefariki kwa sababu hatuna maji, na hata hivi sasa hali yangu haijabadilika, bado hatuna maji.
E mong hape le yena a kena, ba kena ba le two.
Ninajua itanilazimu kwenda kutafuta maji katika ujia ambao binti yangu amefariki.
Ba sheba, ba sheba, ba sheba. A i-one he.
Kifo cha Musa mwishoni mwa mwezi uliopita kimesababisha wakazi wa Mandela Park kando ya mji wa QwaQwa kufanya maandamano na ghasia kwa karibu wiki moja kulalamika dhidi ya upungufu wa maji. Waandamanaji walitia moto maduka, kupindua magari ya serikali na kuwatupia mawe polisi waliojibu kwa kufyatua risasi za mpira. John Malagas mwenye umri wa miaka 39 aliyeshiriki kwenye malalamiko hayo anasema
Mo a ntsa ja bana, a ntsa ja batho, batho ba tshwarwa
Watu kadhaa wamefariki katika ujia huu wa maji, hata watoto.
ba tshwarwa wa e bona le bra ya ka.
Na unapojaribu kuwaokoa wanapozama, unakamatwa kwa kuingia eneo ambalo hairuhusiwi mtu kuingia.
Jwale nou tjena le teng a ntsa le siyo next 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 a ntsa le siyo ha re a thole bra ya ka. Ha re a lwanela re kwala ditsela ba bula.
Hivi sasa hakuna maji hapa, mifereji imekauka, lakini tukilalamika na kufunga njia ndio tunaletewa maji.
Ha re qala re tloha ba kwala wa utlwisisa.
maafisa wanahofu kwamba ghasia kama hizo zilizoshuhudiwa QwaQwa huenda ikawa ni ishara kuzorota hali ya mambo inayoambatana na mabadiliko ya hali ya hewa, na zinaweza kuongezeka wakati mabwawa na mabomba ya maji yanaendelea kuharibika na kukauka kutokana na uzembe wa kazi na rushwa, huku idadi ya watu wakiongezeka katika miji mikubwa. Mkazi wa QwaQwa Masole Kabi anasema
Pula yana Grootman haholo holo holo. Pula re na le yona Grootman, mara metsi a re a thole.
Kunanyesha mvua nyingi hapa, lakini maofisa wa manispaa wanatuambia hakuna maji.
Metsi a re pula e nang ka hare Maluti-a-Phofung, metsi a teng a re a
Hii inatokana na uzembe wao na rushwa.
waziri wa maji wa Afrika Kusini Lindiwe Sisulu ameahidi dola milioni 200 kumaliza uhaba wa maji katika mji wa QwaQwa, lakini manispaa ya mji huo inadaiwa dola milioni 33 na kampuni ya maji ya nchi hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti America.